Mimi naitwa Mariam wa Migomba, Mami Originali, wengi washazoea kuniita namna hiyo, lakini mara nyingi sana jina langu kabisa ni ule kwamba nimezaliwa alfajiri, nikanadiwa na mradi swala, kitovu changu katupa bahari, nikaenda karudi, wala kijazikwa chini ya mpapai. Hapa leo najisikia faraja kubwa sana kwa sababu niko ndani ya mtazamo wangu. Mziki wa taarabu naweza nikasema, unaweza kusema kwamba umepata mashabiki, lakini pia umepunguza mashabiki kwa sababu sio wote ambao wanaopenda muziki huu wa taarabu wa sasa. Kuna wengine wanapenda muziki wa taarabu ule wa zamani. Kwa mfano mimi ni mtangazaji, lakini pia ni MC mzuri sana ndani ya Kitchen Party. Watu wengi wanakwambia Mariam, nataka zile nyimbo za zamani, yani nazungumzia East African Melodies, Zanzibar Stars wakati, lakini hii muziki ya sasa hivi ambayo inaita taarab dance kidogo imepunguza chachu ya watu kupenda. Hiyo ni maamuzi, kwanza ni maamuzi ya mtu, siwezi kuyaingilia, lakini kubwa zaidi ni kwamba inawezekana kwamba kuna kitu huwa nakizungumza kwamba yani unakuta mwanamke, wengine anasema unapofika umri fulani huwa bado anaendelea, yani ndio anazidi kujenga yale matamanio kwa watu wanazungumza namna hiyo. Lakini pia kuna mwingine anatafuta, inawezekana kwa kijana mdogo akapata faraja, akaona kabisa kwamba inawezekana hapa mimi kwangu ikawa ni faraja, yani imekuwa ni namna hiyo. Kiki hapana, si muhimu. Mimi nataka niwajuze tena, umeniuliza swali zuri sana na ni kipengele ambacho huwa nakipenda sana na naomba nikizungumze sana. Kwanza, kiki inaweza mwisho wa siku ikakupoteza. Kwa sababu ikapoteza, kwa nini nasema ikakupoteza? Kwa sababu inaweza ikapoteza, yani inaweza ikapoteza ule mpangilio wa kazi ambao unaifanya. Kwa sababu wengi wakaamini kwamba leo atakuwa na kituko gani, kesho kutwa atakuwa na kitu gani, kituko gani, mtondogo atakuwa na kituko gani. Kutamaki kituko kinaweza kikatamba zaidi kuliko ambapo kazi. Simama katika kazi. Kwa mfano kama mimi Mariam, ukiniangalia sina kiki, lakini ndani ya top 10 kupitia media zote Tanzania, jina langu lipo. Tena namshukuru Mungu, siku napita mkurugenzi wangu ananipongeza, ananiambia Mariam hongera. Namuuliza hongera ya nini? Ananiambia yani katika miongoni watu wanaofanya kazi vizuri, jina lako lipo. Sasa mimi ukiniangalia nina kiki gani? Sina kiki yoyote, lakini kwamba simama katika mfumo wa kazi yako, itengeneze, na ukiitoa kila mtu anaweza akafurahi, kwa sababu kiki mwisho wa siku itaenda kukudondosha tu, hamna kitu kingine. Kiukweli mimi kwanza nataka niseme baadhi ya sisi kina mama leo hii unamgeuza mtoto wako kuwa chambo, kwamba mimi nikae nitulie mtoto wangu wa kike ndio aende akatafute aniletee. Itafika mahali kiukweli hata kama ulikuwa unataka kumshauri utashindwa. Ndio unakuta watoto wanapotoka kwa sababu mama mtu hana mazungumzo yoyote, kwa sababu tayari amemgeuza mtoto wake kuwa chambo, amlipie pesa, amlipie kodi ya nyumba, amlipie bili ya maji, amlipie bili ya umeme, na mwisho wa siku na nguo amnunulie na gari amnunulie. Lakini ukiangalia umri wake wala haustahili yeye kumtegemea mwanae, ambapo unamtoa mwanao kuwa chambo kwa mwanaume ili uishi maisha ambayo kwamba kimtazamo niwe juu. Inafika mahali unakuja kumpoteza mtoto pasipokuwa kumtengenezea mtoto asipokuwa na thamani ya aina yoyote. Tabia ambayo sipendi, unakuta mtu anasema fulani namjua, unanijua, unanifahamu. Hii tabia mimi siipendi. Unakuta mtu anakaa anaanza kumzungumzia fulani, utazani wamezaliwa mama, hata huyo mama mmoja baba mmoja, kwa sababu sio yote lazima mimi niongee kwa ndugu yangu, mengine mimi siwezi kuyazungumza. Lakini mtu unakuta anajifanya anakujua na anakufahamu. Ifike mahali mimi tabia siipendi kabisa. Fika mahali mzungumzie mtu vile ambavyo unavyomjua. Nikutana na fulani na gauni amevaa, lakini sasa fulani ninamjua, yule kwao walizaliwa watatu, wamezaliwa wanne, ama yule kwao maisha yake nini, anakuhusu vipi? Si sawa. Lakini mimi kama mimi, kwa sababu wanazungumzia sana program za kijamii, huwa napenda mtoto alelewe na mama na alelewe na baba. Lakini wakati mwingine wazazi wanakosa kusikilizana kati ya mmoja, maana kila mafahari wambe mafahari wawili hawawezi kuishi zizi moja. Lakini mimi kama mtazamaji ananiangalia hivi sasa, hata kama mna utofauti na mzazi mwenzio, lakini angalia hawa watoto. Watoto wanatakiwa kulelewa na mama na baba. Itokee tu hamna namna na hamna jinsi. Lakini mama kama mama namshauri tu asimame yeye kama yeye na achukue nafasi ya baba pia. Yaani asimame kama baba na asimame kama mama katika kulea watoto. Na hata baba wakati mwingine asimame kama mama na asimame yeye kama yeye baba. Sana sana mimi Facebook.
Sipendi. Yaani mimi sina sababu ya kutokupenda, lakini mimi kama mimi sana sana natumia Instagram, basi situmii sana Facebook, na sio siitumii, siipendi na wala sina huko, yani kusema kwamba, lakini mwingine akwambia Mariam nakuona Facebook, nafikiri watu tu wanatumia jina langu, lakini mimi kama mimi sina Facebook na vile vile siipendi Facebook, na sina sababu ya kusema kwamba siipendi tu kwa sababu ya 1 2 3, hapana, ni mimi mwenyewe binafsi tu. Msemo wa Kiswahili ambao naupenda, kwa raha zangu wala sigombwe na mtu. Najua siku zote binadamu fanya kitu mwenyewe ndani ya nafsi yako ambacho kinapenda, lakini usifanye tu kwa sababu ya kumfurahisha mja, inahusu. Kwanza kabisa kila kitu sasa hivi kiko wazi. Zamani mimi kama mimi nilivyokuwa mdogo naambiwa mtoto ananunuliwa. Lakini sasa hivi kila kitu mtoto anajua kabisa kwamba mama yangu mjamzito, mama yangu ameenda kujifungua. Lakini zamani unaambiwa mama kaenda hospitali, kaenda kununua mtoto. Sasa hapo maadili yatakuwepo. Lakini pia inategemea na mzazi. Kwa mfano unakuta mzazi yeye amelelewa maisha ambayo yale yale atakwenda nayo na mtoto wake atampa yale yale. Lakini kuna mzazi amekuta maisha yale ya kizungu na yeye atamlea mtoto wake maisha ya kizungu, utamaki hapo maadili hakuna. Utafika mama atavaa nguo ambayo mtoto wako wa kiume akikuangalia anakuona uko mtupu, na vile vile baba mavazi yake anayovaa mtoto wake wa kike akimwangalia uko mtupu, hapo maadili yatakuwepo? Hakuna maadili hapo. Tabia za wanaume ambazo sizipendi, naomba niwe muwazi kwamba baadhi ya wanaume wengi ni waongo, na ndio maana kutamaki mpaka leo hii unakuta mwanaume anamhitaji mwanamke anamwambia nitakuoa, kumbe fikra zake, akili yake wala si muoaji na wala hakuna kuolewa, hakuna kuoa. Sasa kwa nini umuongopee mtoto wa mwenzio na yeye anajipa moyo kwamba hapa mimi nimempata nyonzo atanioa? Kwa nini usiwe mwazi kwamba wewe lengo lako ni kumtumia tu na kumwacha? Hii tabia mimi siipendi. Baadhi ya wanaume acheni tabia hizo, kuwaongopea watoto wa kike kwamba nitakuoa, na yeye anaenda kumwambia shoga yake, shoga yangu nimempata nyonzo atanioa. Kutamaki siku mbili tatu, nyonzo umekimbia, umekwenda kuoa mwanamke mwingine, kumbe ilikuwa lengo wewe ni kumfunua, kumwangalia na kumwacha hapo hapo. Sio tabia nzuri. Siwezi nikamchukulia, unajua kila mwanadamu ana mtazamo wake, lakini kuna tatuu ambazo kiukweli hasa hasa kwa mtoto wa kike ukimwangalia hata yeye mwenyewe pia, mimi labda tu kwamba niseme mimi sipendi, lakini hatuijui kesho yetu, hatuijui baadaye yetu. Unakwenda kujichora tatuu ya nge nde, unampata mtu anataka, lakini akikuangalia ile tatuu yani peke yake anakutoa kasoro. Ama unamkuta mwingine anajichora bonge la tatuu, alafu unajiuliza huyu ni mtoto wa kike akivaa. Japo kuna tatuu nzuri, mwingine anachora tatuu ya ua kwa sababu ya mpenzi wake, anachora tatuu ya jina kwa sababu ya mpenzi wake, lakini sehemu ambazo zisizoonekana. Lakini pia hata hiyo ya jina, yule unayemchorea jina akikuacha, kesho anakuja mwingine, utachora wapi? Na kufutika ifutika. Maana nakwambia siku hizi eti kufuta ipo, lakini hebu niambie kwa nini uende ukajichore tatuu ambayo ukija kuangalia mtoto wa kike haina faida yoyote na haina kusema kwamba itakuvusha hapa kutoka pale. Mwisho wa siku unaanza kuumiza nafsi yako. Umeniuliza swali zuri sana, maana nimeanza kuuguna kwanza. Wanaume wanaoa wanawake zaidi ya wawili, ama mwanaume anakuwa na wanawake zaidi ya wawili. Sisi wanawake tunapotaka kuingia ndani ya nyumba, mara nyingi tunakuwa na kampeni nyingi sana. Inafika mahali kweli mwanaume anatambua huyu ni mwanamke kweli ananipenda. Lakini tunapofika ndani, sisi baadhi ya wanawake tuna tabia ya kujisahau. Nishai kuulizwa hili swali na pia nikaambiwa, Mariamu, hebu angalia hiyo ndio ndoa. Nikamwambia mimi sizungumzii ndoa hii, naizungumzia ndoa hii. Lakini kama hapa nazungumzia baadhi ya wanawake tuna tabia mbaya ya kujisahau tunapoingia ndani. Mwanaume tunaposema kama mtoto, usifikiri unamvalisha Pampers. Ulimrubuni kwa mashati, kwa wallet, kwa soksi. Basi usisahau hiyo kampeni yako. Na pia inawezekana ulikuwa ukimpa mahaba yaliyojitosheleza, yale mahaba pia usiyasahau. Na ndio wanawake wengi tunapofeli. Mwanaume sasa, mbona sasa hivi mwanamke wangu kabadilika ama na mtu mwingine? Kumbe hakuna. Wanasema mazoea. Mwanamke usiishi kwa mazoea hata siku moja. Kama ulikuwa unacheza sarakasi zako zile ziendeleze.
Ulimkubali mwanaume kwa sababu tuna tabia moja, mwanamke anafifisha nafsi kwa sababu oh, sasa hivi mume wangu mimi kipato kimeshuka, ndio ugomvi wetu ndani ya nyumba. Tunajifanya tumenuna, tunaingia kushoto, tunatokea kulia. Kumbe kile kipato wewe kisikushurutishe. Kikubwa zaidi, sababu gani ulokufanya ukaingia? Kwani ulikuwa hujui kama mwanaume wako kipato kitashuka? Ama nyinyi ndio nyinyi mnaoingia ndani ya nyumba alafu mnasahau kwamba mwanaume huyu kesho na kesho kutwa kipato kitashuka, ama maisha hayatakuwa kama haya. Ndio kutamaki unashusha thamani ya mapenzi tena hakuna. Mwanaume naye hashindwi, anaangalia kushoto kulia, anaamua kuondoka. Kwa maana hiyo ndio unakwenda kuzidisha idadi ya wanaume kuwa na wanawake wengine. Ama unamkuta mwanamke mwingine akishapata ujauzito amejifungua, manesi hapo watatokea, madaktari hapo watatokea, eti watamwambia oh, hapa usimpe chakula mume wako. Kamuulize daktari ambaye aliyekuzalisha. Kamuulize nesi ambaye aliyekuzalisha, nina uwezo sasa hivi wa kumpa chakula mume wangu? Yeye ndo atakayekupa, lakini achana na madaktari wa mtaani, achana na manesi wa mtaani. Mume akikugusa unamwambia oh, mie nimeambiwa kwanza nisubiri mpaka mtoto akue. Hivi mwanaume gani anayekula ugali wa mahindi ukakaa tumboni, akaja hapo akala papa lake na nguru, akatoka hapo akala dagaa likamkaa tumboni, akakukaa akakusubiri? Kwanza mwanaume kukaa kusubiri wiki moja hawezi, shogangu, nikwambie. Ndipo atakapomtafuta mwanamke wake wa zamani. Usifikiri namba kaifuta kwenye simu, namba kichwani ipo. Tena anajichekesha sio kama mzungu mgeni, anakwambia lo, upo na mimi tena nishapigiwa simu, nipo leo umenikumbuka. Sasa sikukumbuke vipi? Wakati wewe wa kwangu wa zamani unafikiri hata mambo maneno gani? Baadhi ya wanawake unaposhika ujauzito, unapojifungua, mume anataka kula, mtoto anataka kula. Kama unaambiwa na manesi wa mtaani na madaktari wa mtaani, acha, nenda kwa daktari, nenda kwa nesi, ndio atakayekwambia baba apewe chakula, asipewe chakula. Lakini sivyo, ndio idadi ya wanaume wanaongezeka mtaani kuwa na wanawake kibao. Sisi wanawake tuna tabia kujisahau. Jambo kubwa ambalo mimi silipendi na huwa linanishangaza sana, unakuta mtu kama mmekaa hivi mnakula. Tena hili hata wazazi jitahidini kuwakanya watoto kuanzia sasa hivi. Unakuta mwanaume anakula kidole mkono mama wote anaupeleka mbaa hilo. Mwanaume ama mwanamke akimaliza anaramba pia. Sasa akishamaliza kula hapo mwangalie tena. Au unakuta mtu ana chakula mdomoni alafu anataka kuendelea kuzungumza. Chakula chote huku kinaonekana. Baki hiyo, akimaliza pale anatafuta toothpick. Anaanza kujichokonoa hivi. Anajichokonoa, hata achukui mkono wake kuzuia hivi, kwamba mtu asione kile anachokifanya. Yote 9 10. Huyo huyo, yani nimezungumza mwanamke unakula chakula mkono unapeleka mdomoni, ukimaliza unaramba, ukimaliza anapiga story na marafiki zake mwanaume au mwanamke, chakula chote kinaonekana. Baki anachukua toothpick anafanya au kutafuna pia hajui. Anakaa. Wazazi wakanyeni watoto wenu angali mapema. Akija kukua inakuwa ni ngumu, labda atokee mke wake ama mume wake ama mpenzi wake amwambie. Kwa kumalizia tu kwamba katika tabia ambayo mimi siipendi, mtu unakwenda mahali na mgeni. Si mimi Mariamu, mimi ndo mgeni ama mimi ndo mwenyeji na mwenzangu. Mwenzangu anafika pale, yeye ndo anakuwa ndo mwenyeji, basi ukute ndo kabila moja. Mama mtume simama. Hey, kama ni Mmakonde mama atasema huyu ndugu yangu Mmakonde. Basi kama ni Muhaya atasema huyu ndugu yangu mimi Muhaya. Wewe tena uliyekuwa mwenyeji umebaki pembeni. Siku mbili tatu yeye ndo kamzoea yeye, ndo ndugu yake yeye, ndo rafiki yake yeye, awe mwanaume awe mwanamke, hii tabia hata sio nzuri. Siwezi kusema eti hapa jambo gani siwezi kulivumilia kwa sababu mpaka sasa niko ndani ya ndoa miaka 30. Kama mambo yote hakuna hata jipya. Hakuna jipya. Kwa hiyo siwezi kulizungumza sana. Sijui kwa wanawake wenzangu au kwa wanaume, lakini mimi kama mimi nikisema jambo gani siwezi kulivumilia ndani ya ndoa, siwezi ningekuwa nishaondoka. Lakini miaka 30 ya ndoa hii ninakwenda nayo, hakuna jipya ambalo siwezi kulivumilia kwa kweli. Kwanza kigezo ambacho nachokitumia anapokuja, tunapokaa na kuanza kuzungumza, kwa sababu mimi nina mengi yamenikuta. Kipengele hiki ukifika huwa naumia sana.
Na mengi yamenikuta sana kwa sababu ya marafiki. Nimefika mahali naogopa rafiki. Kigezo ambacho ninachokitumia, yani ninakuangalia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tayari nimekuwa nimekufahamu. Utashangaa tu mimi nakula kona. Baadaye unaweza ukaniuliza, Mariamu vipi? Yaani si kwamba nitakaa na wewe mbali, lakini nitakukwepa kwa aina fulani. Nina kigezo kabisa ambacho najua huyu nitakaa nitazungumza naye, huyu sitakaa sitazungumza naye. Kigezo changu kikubwa kabisa ni kukuangalia mazungumzo yako na mwenendo wako basi. Ya kujiuza kwa kweli siwezi, lakini kwamba mimi nikiwa na shida, mimi chakula nauza, mimi nishakuwa mama lishe, chakula nauza, mimi ni MC mzuri sana wa kitchen party. Mimi na watoto wa kike ambao wazazi leo hii anasema nataka mwanangu akaolewe, mimi nakamata nafunda, lakini kazi ambayo siwezi kuifanya kiukweli ni kujiuza, hasa kwa baadhi ya sisi watoto wa kike, kwa sababu ukiangalia una mikono miwili, una macho mawili, una akili timamu, una miguu yako. Ni kweli unatafuta pesa, we mwenyewe ndio unajua sababu inakufanya ukafanya hivyo, lakini kwa nini leo hii sawa umeshapata hiyo pesa usifanye biashara ambayo kuweza kujikimu na ukaweza kuacha hayo ambayo sio stahili? Kesho na kesho kutwa kizazi chako unaweza kukieleza nini? Hapo ndo unaposema kwamba watoto wangu nitawaambia nini, mama anafanya kazi gani? Tena mno. Yaani umuhimu huu unatakiwa kwa wazazi, kwa sababu leo hii mzazi anaamua kumwozesha mwanae, mwanae hajui kilichopo ndani ya ndoa ni nini. Ndio inafika mahali mtoto anashindwa kuvumilia, anaacha tanda 6 kwa 6, kabati la milango 6, dressing table iliyonunuliwa kwa milioni 3, mtoto yuko radhi kuacha kwa sababu ya kuweza kuweka fumbo. Lakini leo hii ukaweka kiunaga ubaga kwamba mwanangu unakwenda kuanza maisha ya ndoa, maisha ya ndoa yako moja, yako mbili, yako tatu. Najua mzazi huwezi kumwambia mtoto wako, lakini kuna watu wa kuwafuata na kuweza kuambia jamani, mchukueni mwanangu, mpeni maneno mawili matatu, na usimfuate mwanamke ambaye yeye kama yeye hana ndoa ya bahati mbaya, hana ndoa ya makusudi, hajaachwa, hajaolewa, anaenda kuangalia mkate wa chumba kesho na kesho kutwa kwa sababu ya njaa zake atasema yeye kungwi. Lakini usimpe mtoto wako mtu wa namna hiyo. Kushonea weaving ile jekundu kichwani, hapo nilishindwa kabisa, yani siwezi. Lakini vitu vingine vyote naweza kuvifanya. Hata kope nishawahi kubandika, lakini imefika mahali nikasema sasa niwachie mabinti, acha nibakishe kope zangu. Lakini kitu ambacho sikipendi ni hicho, kwamba unabandika nywele ile nyekundu kabisa au unachukua kope zile nchi ngapi, hapo siwezi. Kuta binti kumfanyia mama yake mzazi ama wazazi wake ama walezi wake kwa jeuri, kwa sababu tayari ameshaijua dunia ikoje. Dunia ina pembe nne, lakini bado hajamaliza zile pembe nne: kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Sajabu umeona maandishi tu, lakini ndani yake hujaingia. Kiukweli hiyo tabia nakuwa sipendi kabisa, hasa hasa kudharau wazazi ama kudharau watu ambao walomzidi umri. Foleni. Foleni huwa inanichosha. Alafu sasa yani unakotoka na unakoelekea unaona kama ni mbali, unatamani gari yako nyongeza uibebe kichwani alafu utembee. Hicho kiukweli ndio kinachonichosha. Inategemea jinsi mnavyoishi, kwa sababu kuna mwingine hataki, kwa hiyo huwezi kumlazimisha, na kuna mwingine anataka na anapenda. Lakini mimi ninachosema kwa mtazamo wangu mimi kama mimi, si vizuri, lakini inategemea na makubaliano baina ya mwanamke na mwanaume ama mtu na mpenzi wake. Marafiki, na unakuta kuna watu wengine kwamba yani sasa sijui, unajua kila mtu hawezi kunani ukasema kila mtu ana mtazamo wake wa kupenda. Mwingine anakufuata direct message, Mariam hivi, Mariam hivi, Mariam hivi. Kwa hiyo mimi naona huko siko, naamua tu kuwa block. Hapana. Sijui, labda niwe nimesahau, lakini mimi nimeshashuhudia mengi kwa sababu Kwanza namshukuru Mungu, mume wangu hanibani, niko free, naweza nikatoka na nikarudi, yani hanibani. Yani kubwa kwamba kwangu mimi ni heshima. Kwa hiyo sijui lakini labda sijaenda Marekani, natamani siku moja niende Marekani. Kwenye sanaa ya Tanzania kinachokosekana, mimi nachotaka kusema ni kwamba siwezi kusema labda wasanii hawafanyi vizuri ama wanafanya vibaya, lakini kinachokosekana kitu kimoja kinachoitwa maadili. Maadili baadhi ya wasanii, yani baadhi ya katika mambo haya ya sanaa hakuna. Kwa maana hiyo maadili ni jambo kubwa sana. Kuna mwingine mtoto anasema natamani niingie huko, lakini mzazi mlezi anakataa kutokana na wale ambao tayari ameshawaona mienendo yao, lakini japokuwa si wote ambao wanaweza kuwa na hulka ambazo si nzuri. Huwa naumia sana. Na huwa naumia kwa sababu mimi nikiwa ni mwanamke, na kama nikiwa ni mwanamke naona kama amekatisha ndoto yake, lakini pia kwa wazazi walezi lazima tuwape moyo wa mabinti na lazima tukae nao tujue sababu kuu iliyompelekea kufanya hivyo ni nini, kwa sababu wazazi sasa hivi tuko busy tunatafuta pesa ili mradi na mimi fulani anione niko juu, huku hatuangalii mazingira ya mtoto ambayo anayoishi. Ama unakuta walezi wao wenyewe wamepewa dhamana ya kumlea yule mtoto, wanamwachia mtoto, anafika mahali anajilea mwenyewe, lakini mwisho wa siku anaanza kupata ujauzito ambapo anaweza kukatisha ndoto yake ambayo yeye mwenyewe alikuwa akiifikiria na alikuwa akiwaza. Ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Umbea. Nikisema hivi, wanawake wengi tuko bize kwa kufikiria nikifanya kitu fulani ndo nitafanikiwa hivi, kumbe muda ule ambao unaotafuta kitu fulani, unajua hawajui kama muda ni mali. Wanawake wengi hatujui kama muda ni mali, lakini mimi nataka kuwajuza muda ni mali. Kumbuka 2020 hii hapa, juzi ilikuwa ni mwezi wa kwanza, lakini ni mwezi wa pili. Lakini leo hii kwa sababu tunahitaji niende kwenye sherehe nikamrushe roho fulani anione leo kwenye sherehe hii nipo anione, na kuja kuangalia watu hawana kitu chochote cha maana anachokifanya, anakuja kukumbuka shuka kushakucha. Ni kitu ambacho mimi sikipendi, na kile ningependa kuambia wanawake wenzangu, naomba tubadilike sasa, tunakwenda na mambo mengine kabisa. Jaribu kujali muda, kwa sababu sio muda wa kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, pia ni muda ambao wa kukaa kujiuliza, toka nilipoanza haya maisha mimi ya kwenda kwenye rusha roho, kurushana roho kwenye masherehe asubuhi, mchana na jioni, kitu gani ambacho mimi nimefanikiwa? Hakuna. Hawana akili. Okay. Na tayari wao wameshatengeneza maisha yao hayaendi bila mwanaume, lakini kumbe unaweza ukasimama na ukaendesha maisha yako bila mwanaume na kila kitu kikaenda. Na pia hatutambui thamani ya mwanamke. Unajua mwanamke ukijitambua thamani yako, yani utaringa na utajidai, na vile vile utampata mwanaume ambaye alikuwa wa maana na hamwezi kugombania, kwa sababu utampata mwanaume mstaarabu, muungwana na mtulivu. Mimi kwanza napenda wimbo wa Rukia Ramadhani, anakuambia nani kama wewe, tamu yote nimeona, tamu kwako tofauti na kubali, mashallah. Raha zote nimeona, lakini raha zako tofauti na kubali, mashallah. Nataja maneno ambayo yako ndani ya wimbo huo, na nakwambia kwamba nimempata mtoto, mtoto alwatani, mtoto wa kimjini, raha zote anazithamini. Lakini pia siwezi kumwacha wajina wangu enzi za uhai wake, anaitwa Mariam Hamisi, anakuambia raha ya mapenzi umpate anayekuenzi, nami nimepoa nimeshusha zangu pumzi. Anakuambia mapenzi ni falsafa ndefu, walimwengu msipite mkawanukuu watu vibaya. Na pia napenda wimbo wa Hadija Yusuf, anakuambia nimerudi kwa mwadhama profesa wa mapenzi, kwenu nimekwisha hama, mmeshindwa kunienzi. Umeona, huku ninalishwa nyama mishikaki ya mbuzi. Hizi ni nyimbo ambazo kwa kweli roho yangu huwa inasuzika. Na wimbo kutoka Zanzibar One anaitwa Nasoro Hussein, wimbo anasema nastareheshwa, nastareheshwa, mie nastareheshwa mama kwa mapenzi moto moto, nze kufia kidandani ni halali yake. Lakini ukiachilia huo, napenda pia wimbo wa kwake Mzee Yusuf anakuambia tupendane wabaya waulizane, hani nataka unibebe unipeleke kuoga, switi nilishe nishibe hata mle usomboga, kisha nitayarishie juisi ya parachichi, wazushi tuwaringie yetu Kwa mechi. Anakwambia siku zote unitayarishie juisi ya parachichi, lakini wazushi tuwaringie yetu kale kwa mechi. Ukitaka nipeleke hata Mexico, hata Coco Beach nipeleke. Haya ni baadhi ya maneno ambayo yako ndani ya wimbo. Huu ndio kwa mtazamo wangu. Naitwa Mariam Migomba, Mami Original. Nimefurahi sana, kwanza nimepokelewa vizuri na watendaji wa ZamaradiTV kwa wanaume na kwa wanawake, hongera. Na pia mwenyewe Zamaradi kanipokea vizuri. Mariam nipo, lakini endelea na mambo mengine. Lakini yote kwa yote usikose kusubscribe. Mambo mazuri, mambo matamu kabisa.